بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, ndugu zanguni Waislam, hadha hiwarun maa Sheikh Abdurrahman Awes. Haya ni mazungumzo pamoja na shekhe wangu Abdurrahman Awes. Tulipotoa bayani za kumbainisha Murjif Qasim Mafuta hadana Allah wa iyah, amejitokeza shekhe wangu Abdurrahman Awes kwenye khutba yake ya Ijumaa, na kwa maelezo niliyopata kwamba khutba hii ameitoa katika msikiti wa Darajani kule Zanzibar, na nimeipata leo khutba nyingine, mwendelezo wa khutba ya kwanza, akitilia mkazo lile ambalo amelizungumza katika khutba yake ya kwanza. Na katika khutba yake au khutba zake zote mbili amejaribu mwalimu wangu huyu, shekhe wangu huyu, Allah muhifadhi na ampe afya iliyokuwa njema, amejaribu kumtetea Murjif Qasim Mafuta katika zile bayani ambazo sisi tumezitoa au tumezibainisha kwa murjifu huyu kutokana na uongo wake katika hii da'wa na kukosa ukweli katika hii da'wa. Sasa tumeona bora tuweke majalisi hizi ambazo zitakuwa ni mazungumzo baina yangu mimi na yeye mwalimu wangu Al-Sheikh Al-Fadil Abdurrahman Awes. Na katika hiwaru hii ya kwanza nataka niingie katika nukta zake ambazo yeye amezizungumza katika ile khutba yake. Tukianza na nukta yake ya kwanza, Sheikh wangu Abdurrahman Awes amezungumza juu ya swala zima la kuwaudhi mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akatoa baadhi ya maneno ya ahlul ilmi na akasema kwamba mawalii wa Allah wa mwanzo wanaingia wale ambao waumini waliobeba sifa ya imani. Kadhalika pia sehemu nyingine akasema maulama, na hii nukta ya maulama tutaiweka katika hiwaru ya pili, kwa sababu katika hutuba zake zote mbili amezunguka sana katika kipengele hicho. Sasa tukianza katika nukta hii ya kwanza, Sheikh wangu Abdurrahman Awes haya maneno aliyozungumza anamaanisha kwamba zile bayani tulizozitoa na ile picha ya huyu Murjif tuliorusha na kubainishia watu kwamba huyu sio mkweli katika da'wa, anaharamisha picha, kusema picha ni haram, alafu yeye anapiga picha. Anamaanisha jambo hili ni kuwaudhi mawalii wa Allah nao ni waumini, na huyu Murjif bila shaka yeye ni mu'min. Qasim Mafuta hadana Allah wa iyah. Sasa naomba nimwambie kwanza Sheikh wangu Abdurrahman Awes, Allah muhifadhi, kuwa bayani tulizozitoa sisi kuhusu huyu Murjif kwa lile alilolifanya yeye mwenyewe, huku si kuwaudhi waumini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hili katika Qur'an na kulibainisha na kuliweka wazi kuwa kuwaudhi waumini kuna kuja vipi. Kuwaudhi waumini ni kuwanasibishia au ni kunasibisha kwa wao yale ambayo hawakuyafanya au hawakuyachuma. Na huyu bwana amefanya mwenyewe kupiga picha.
Ukirudi katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na wale ambao wenye kuwaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike kwa yale ambayo hawakuyachuma. Sasa ukirudi kwa Al-Allama Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi katika kuitafsiri bighairi maktasabu, yeye anasema ay yansibuna ilayhim ma hum bara'un minhu. Anasema Al-Allama Ibn Kathiri yansibuna ilayhim ma hum bara'un minhu, wananasibisha kwa wao yale ambayo hawako nayo. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi lam ya'maluhu, hawakulitenda hilo, walam yaf'aluhu, na wala hawakulifanya hilo. Akaweka taukidi mbele. Kwa hiyo hivi ndivyo wanavyosema wanawachuoni kwamba kuwaudhi waumini, ima waumini wa kiume au waumini wa kike, basi ni katika lile ambalo wao hawakulichuma, hawakulifanya. Sasa swali tunakuuliza au nakuuliza shekhe wangu mbora, Allah kuhifadhi, Abdurrahman Awes, je, Qasim Mafuta kapiga picha au hakupiga picha? Jawabu kwamba picha kapiga, na tukalibainisha hilo. Bali pia picha yenyewe inaonyesha kwamba yeye mwenyewe ndo kapiga, kwa sababu ile ni selfie. Kwa hiyo yeye mwenyewe kapiga picha. Kwa hiyo sio sisi ambao tumemuudhi katika hili. Kama kajiudhi basi kajiudhi mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ndo kapiga picha, kisha picha zilikuwa katika simu yake. Ndio maana mimi nikasema ulizwe wewe, zilikuwaje picha zikawafika watu? Sababu picha kapiga mwenyewe na picha zilikuwa katika simu yake. Kwa hiyo shekhe wangu Abdurrahman Awes, ulijua hili kwamba kuwaudhi waumini ambao mwenyewe umewaita mawali wa Allah, basi sio hivi unavyosema wewe. Kuwaudhi waumini ni katika yale ambayo wao hawakuyafanya wala hawakuyatenda. Sasa huyu Murjif Qasim Mafuta yeye amepiga picha mwenyewe, ametenda mwenyewe, kwa huku siko kumuudhi. Hiyo ilikuwa ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, akasema shekhe wangu wa Abdurrahman Awes kwamba jambo hili la picha tunafahamu ni jambo la ikhtilaf. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu katika jambo ambalo maulama wamekhtalifiana ndani yake. Kwanza shekhe wangu Abdurrahman Awes, inaonekana kwamba bado hujajua nukta ya mzozo ni ipi, watu wanaovutana. Sisi hatumlaumu Murjif Qasim Mafuta hadana Allah wa iyah kwamba jambo hili lina ikhtilafu au halina ikhtilafu. La, nukta yetu ya mzozo haiko hapo, kwa sababu si wenyewe tunajua kwamba hili jambo lina ikhtilafu kwa wanawachuoni. Ndio maana sisi wengine tunapiga picha kwa sababu tumechukua msimamo wa upande wa pili kwamba wapo wanawachuoni walilolikubali hilo, ndio maana sisi tunapiga picha. Nukta yetu ya mzozo au tunachofanya sisi tumlaumu huyu Murjif Qasim Mafuta, Allah muongoze, kwamba yeye kachukua msimamo wa kusema kwamba picha ni haramu, na ana maneno makali katika hilo mpaka kafika kusema kwamba sisi tuko mbali na kila musawir, kila mwenye kupiga picha tuko mbali naye. Kwa hiyo tunachomlaumu sisi yeye kwamba yeye kachukua msimamo huo kwamba picha ni haramu, halafu yeye sasa huku anaharamisha, halafu huku yeye anakuja anapiga. Kwa sisi tuko bainishia umma kwamba huyu si mkweli katika da'wa, yeye anasema haramu kitu halafu yeye anafanya. Hiyo ndio nukta ya mzozo. Kwa sisi hatumlaumu kuna jambo la khilafu si jambo la khilafu, la, hatuko huko. Sisi nukta yetu ya mzozo tu, sisi jambo ambalo tumeubainishia umma kwamba huyu bwana anaharamisha kitu alafu yeye anafanya, kwa huyu si mkweli katika dawa, watu wawe makini naye. Kwa hiyo shekhe wangu, niliomba hilo kukufahamisha sababu inaonekana bado nukta ya mzozo hujajua katika hilo. Nukta ya tatu ambayo ameizungumza shekhe wangu Abdurrahman Awes, amezungumza au amewazungumza wale ambao wanapenda kuenea fahisha, wanapenda kuenea fahisha kwa watu. Kisha akaitoa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, hakika wale ambao wanapenda kuenea fahisha kwa wale ambao walioamini, basi wao wana adhabu iumizayo katika dunia na akhera. Akikusudia mwalimu wangu huyu Allah muhifadhi kwamba wale ambao waliorusha picha hii ya Qasim Mafuta na kutoa bayani kumbainisha, basi wao ndo wale ambao wanaingia katika aya hii. Sasa mimi naomba nimfahamishe mwalimu wangu Allah muhifadhi na Allah amdumishe kwa afya iliyokuwa njema, kwamba sisi hatujamuenezea hili Qasim Mafuta, Allah muongoze, kwa sababu picha alipiga yeye mwenyewe na picha inaonekana katika sura ya selfie, na mtu picha akipiga yeye mwenyewe inakuwa kwenye simu yake. Sasa ilikuwaje picha ikatoka kwenye simu yake ikafikia watu wengine? Ndio nikasema aulize yeye. Kwa kama kujienezea kajienezea mwenyewe, kwa sababu picha ilikuwa katika simu yake. Kwa sio sisi tuliomuenezea hilo, ni yeye mwenyewe. Kisha jambo la pili, tujalie ni kweli kama anavyosema shekhe wetu Mbora Abdurrahman Awes, Allah amuhifadhi, tujalie ni kweli hilo analosema, tujalie. Lakini hii aya sio mahala pake hapa, kwa sababu fahisha sio kuoneza picha. Fahisha inapotajwa fahisha katika sharia inakusudiwa ni zinaa, na watu wa fiqhi wanaiunganisha liwat na sio kueneza picha. Ukirudi kwenye tafsiri ya al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, wakati anayefasiri aya hii anasema hivi: yaqulu ta'ala dhikruhu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, umetukuka utajo wake, innal ladhina yuhibbuna an yadhi'a zina, hakika wale ambao wanapenda kuenea zinaa. Kwa hiyo al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ameifasiri fahisha kwa maana ya zinaa na sio kueneza picha. Kwa hiyo ukisikia fahisha ya sheikhi ujue ni zinaa, au watu wa fiqh pia wanaunganisha liwat. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, fil ladhina saddaqu billahi wa rasulihi, kwa wale ambao wamemsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wayadhharu dhalika fihim, na linadhihiri hilo kwa wao. Kisha utaona huku mbele shekhe wangu Abdurrahman Awes, Allah muhifadhi na mdumishe kwa afya njema, utaona ametilia mkazo katika hichi kipande cha aya pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, kwamba wao wana adhabu yenye kuumiza duniani na akhera. Akapatilia mkazo sana hapa, akasema kwamba sio kurusha tu, bali kupenda tu kueneza, basi mtu huyo atakuwa na adhabu kali katika dunia na akhera. Lakini pia ukirudi kwa al-Imam Ibn Jarir at-Tabari katika aya hii hii, wakati anaendelea kuifasiri huku mbele mbele, akasema hivi: yaqul lahum adhabun waji'un fi dunya bilhaddi, watapata wao adhabu yenye kuumiza katika dunia bilhaddi, haddi ya kumsingizia mtu zinaa bila ya ushahidi. Ukamtupia mtu jambo la zinaa au jambo la liwat basi na ushahidi, hadi yake inakuwa vipi? Hadi yake inakuwa ni bakora 80. Kwa hiyo hivi ndivyo wanavyofasiri ahlul ilmi. Kwa hiyo fahisha sio kurusha picha. Ukisikia fahisha ya sheikhi ujue ni zinaa, au watu wa fiqhi wanaijumuisha katika fahisha liwat na sio kurusha picha. Kwa hiyo hizi aya au hii aya ambayo umeitoa kuturembea nayo sisi, na ukijitahidi shekhe wangu kumtetea Abul Fadl Murjif Qasim Mafuta hadana Allah wa iyah, sio mahali pake, hujaitumia katika sehemu yake. Hili lilikuwa ni nukta yake ya tatu. Nukta ya nne tutakuja kuianza katika hiwar ya pili, tutaendelea nayo katika mazungumzo yetu ya kuzungumza na mwalimu wetu huyu mbora, Allah mhifadhi, Abdurrahman Awes, Allah mhifadhi na Allah ampe afya iliyokuwa njema. Kwa hiyo sisi tutaishi hapa katika hii hiwari ya kwanza, wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.